Kama mna madawati, kama walimu wapo, kama madarasa yanatosha. Bahati nzuri mmeniambia mnakaa comfortable, watu watatu kwenye dawati moja. Wazazi wenu naambiwa wanaendelea kuleta chakula na uji unachemka. Kwa hiyo kimsingi hapa sioni tatizo lolote. Mna madaftari, mna kalamu. Nani anamfahamu Mama Samia Suluhu Hassan? Aya, shusha. Nani aniambie amemuona wapi Mama Samia Suluhu Hassan? Wewe umemuona wapi? Kwenye runinga. Mpigieni makofi tafadhali. Samia Suluhu Hassan ni nani? Kwa sauti. Samia Suluhu Hassan ni nani?
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Je, ni kweli walimu wapo wanafundisha?
Ndio.
Je, ni kweli watoto wana madawati?
Ndio.
Je, ni kweli watoto wako kwenye madarasa hawasomi kwenye miti?
Ndio.
Kwa hiyo Mama Samia anawapenda sana, amepambana sana. Mnaona haya majengo haya? Haya yote yanatoka serikalini, serikali inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sisi wajibu wetu ni kufanya nini kama wanafunzi? Soma. Wajibu wenu sasa, wajibu wa serikali umetimizwa, wajibu wa wazazi wametimiza kama mlivyoniambia, wamewalipia chakula, wamewapa madaftari, wamewapa uniform. Kwa hiyo tunarudi kwenu ninyi. Wajibu wenu ninyi ni kusoma kwa bidii, lakini lingine kuwasikiliza walimu, kuwatii, kuwasikiliza wazazi na kuwatii. Sio unaaga unatoka unaenda shule, ukifika hapo njiani unaingia kwenye mikahawa. We utoke nyumbani ufike shuleni, na ukitoka shuleni uhakikishe umefika wapi?
Nyumbani.
Jambo lingine niwaambie, ukiwa na changamoto yoyote usisite kumwendea mwalimu wako ukamwambia. Usisite kumwendea mzazi wako ukamwambia changamoto ya aina yoyote. Sawa jamani? Usije ukawa kuna unafika njiani huko kuna watu wanakuchokoza chokoza, wewe unafika unakaa kimya tu. Hapana. Ukifanyiwa tukio lolote ukiona ambalo si la kawaida, mwalimu mweleze, mzazi mweleze, si ndio? Manake wale ndio watu ambao wana dhamana ya kukulinda na watakutetea kwa hali yoyote ile. Tuwe karibu na wazazi, tusiache kuwaeleza wazazi changamoto tunazokutana nazo njiani.